Na mtazamaji, tunaendelea na mjadala wetu tukiwa katika kaunti ya Nakuru, tukijaribu kupata maoni ya wenyeji kuhusiana na wao hutibiwa wapi, wao huenda wapi. Na kura yetu tayari pia imeanza na inaendelea katika kituo chetu cha uchaguzi kisimamiwa na mwenyekiti wetu wa uchaguzi wa KTN Ali Hassan Kauleni, ambaye kufikia sasa amepata maoni kadha wa kadha. Kuna wale wanasema kwamba wanaomba, kuna wale wanatumia mitishamba, kuna wale wanaenda katika hospitali za umma. Sijui iwapo kunaye anaenda kwa waganga, Hassan.
Inafurahisha ajabu na ndio hali ilivyo, manake leo wanazungumza kwa kauli ambazo kwamba ni za wazi, wanaeleza maoni yao. Uliona mmoja kama ilivyokuwa wiki jana, leo naona kuna usawa fulani. Kuna wale wanasema maombi, umma binafsi na matibabu yale ya kienyeji. Na kabla hatujakwenda mapumzikoni, tulizungumza na mmoja akisema kwamba yeye ni maombi, maombi na maombi. Kuna mmoja wakazi wa hapa mji huu wa Nakuru, karibia hapa mama, na naona afya yako ni nzuri sana. Jina nani?
Naitwa Gladys Chebet.
Gladys, wewe ni matibabu gani unatumia hapa Nakuru? Je, ni binafsi, ni umma, mitishamba ama ni maombi tu kama mwenzetu aliyotangulia?
Mi ninafadhalisha kwenda hospitali ya umma kwa sababu huko utapata matibabu vizuri na ni affordable kwa mwananchi wa kawaida, si expensive na wanatreat tu watu vizuri. So mi ninafadhalisha ni hospitali za umma na nina urge to our government warudishe hii nini kwa national, ndio kwa sababu kitambo ikiwa kwa national hakukuwa na hizi maneno ya strike na nini, so watoe kwa nini kwa ma counties na warudishe kwa national government.
Aha. Umemsikiliza huyo mkazi wa hapa Nakuru anasema gumzo analiibua jengine kwamba ingekuwa nafuu kama haya matibabu yangefanyiwa kutoka serikali kuu, ni si serikali hizi za kaunti. Kwa hiyo analeta swala lile nyeti, swala la ugatuzi. Wanaendelea kushiriki uchaguzi, manake tume huru hii ya KTN Kivumbi, mwisho wa matangazo haya itakueleza wanasemaje wakazi wa mji huu wa Nakuru. Zubeda, kumbuka kwamba hawa wakazi wanazungumzia wanajitibu vipi. Kuna wale wanajitegemea wenyewe, kuna wale wanatumia mitishamba kama mmoja wageni ulionao hapo kwenye seti, na kuna wale wanakwenda hospitali za umma, wengi tu hospitali za binafsi. Na ajabu ni kwamba hata sanduku hili la maombi utaona kura zipo, kuonesha kwamba hata kama utakwenda hospitali za umma utahitaji maombi. Hali ngumu hapa Nakuru. Kwako Zubeda.
Bila shaka. Na awali tulipowasili katika kaunti ya Nakuru, mtazamaji, tulipata mkusanyiko wa watu, tukashangaa nini ambacho kinaendelea hapa, tukakaribia na kile ambacho tulikipata ni kitu ambacho kidogo mimi nimekiona kwa mara ya kwanza. Walikuwa wakielimishwa kuhusu athari za kutumia mbinu za kisasa za matibabu, athari ya vyakula ambavyo wanavyokula, na pia tulitaka kujua kutoka kwao, je, wanaamini kuwa tiba kama hizo zinafanya kazi? Je, wanaamini kwamba mitishamba inafanya kazi? Haya ndio maoni yao.
Mimi hupata tiba kwa medical hapa Nakuru, na mara nyingi huwa siendi private hospital, naenda public. Sana naangalia hali yangu pia ya mfuko, kwa sababu private iko bei ghali mno.
I do believe in traditional medicine because I've used for quite some time, and I believe it works more than these other drugs. So I would encourage every Kenyan to use traditional medicine because it's effective and it will help a lot. Yes, I've had a first-hand experience and it has worked for me.
Na nikiwa mgonjwa sana sana napenda kutumia hospitali ya serikali. Angalau iko na changamoto hapa na pale. Siwezi sema kwamba serikali imejaribu kusaidia, lakini tu wananchi wa kawaida ndio tuko na shida sana. Unaenda hospitali unapata madaktari wanakuwa reluctant sana kukuhudumia. Mpaka sasa wewe inabidi ujishughulishe, utafute pengine ule mwenye anahusika, umuongeleshe. Tena ukimuongelesha mbaya anafika mahali anakasirika na wewe, hata anaweza kukufukuza. Unaona? Alafu kitu wa kwanza unajua anakuuliza maswali mingi sana na wewe ni mgonjwa. Unaona? Alafu maybe anakuuliza, oh, uko na kadi ya NHIF sijui nini, mambo mingi mingi pale, unaona?
Kuna wakati nilikuwa diabetic, nikaweza kutumia dawa za mitishamba na ikaisha. Sasa from there huwa nafuatilia hizo dawa za mitishamba.
Niko na wengi sana, watu wengi sana. Kwanza wale waliona nimepona hiyo diabetic na kutumia njia za mitishamba, wamekuwa nimewasaidia wengi sana.
No, I go to private because even if you go to the government, you'll waste a lot of time there and you'll be just given prescription. So it is just like going to go to a private doctor and pay, because the money you'll buy for the medicine is the same time, and already you have wasted a lot of time in the benches waiting to see a doctor. And there are so many people with serious sickness, others have got accidents. So you decide to go to private hospitals where you pay at a high cost and you are treated.
Haya, kuna mambo mengi ambayo yalijitokeza. Madaktari wanatuuliza maswali mengi jamani. Tuko naye daktari hapa studioni, lakini kando yangu tuko naye Saida Wairimu ambaye ni daktari wa mitishamba. Umeona kuna wale wanaamini mitishamba.
Yeah. Ndio.
Haya, tuko naye Daktari Davji Atellah ambaye ni naibu katibu wa KMPDU eneo la South Rift. Karibu tena. Mbona mnauliza watu maswali mengi? Mtu ni mgonjwa unamuuliza maswali, anashangaa utamtibu ama ni maswali utamuuliza?
Ili ujue mtu ako na ugonjwa gani, lazima uchukue historia kutoka alikuwa wapi, alikula nini, ilianza vipi. Unajua hiyo historia yote inafanya mtumie lab.
Lakini huyu anasema kadi, sijui uko na NHIF, uko na nini. Wengi wanasema sasa matibabu yamekuwa sasa ni kutengeneza pesa. Unamuuliza kama ako na insurance ndio ujue utamtibu vipi, si kwamba unataka sana kumtibu.
Hiyo si ya kiuma, kuna hospitali za umma hiyo tu ni ya kupangilio, kwa sababu mtu atakuja leo alafu atarudi. Lazima kuwe na rekodi ili akikuja ikuwe rahisi sana kumpata tena ama kupata faili zake.
Naam.
Ndio maana ziko hizo ma hospitali.
Na pia tuko naye Masese Kemunche ambaye ni mwanaharakati katika kituo cha kutetea demokrasia eneo la Central Rift. Karibu tena.
Asante sana. Ama kwa kweli baadhi ya waliomzungumza nao mapema wametaja mambo muhimu sana ambayo sisi hujishughulisha nayo. Kwa mfano, tunatembelea vituo vya afya kufanya ukaguzi wa kijamii, inaitwa social audit.
Yeah.
Na baadhi ya mambo ambayo wameyasema ni mambo ambayo tumeyashuhudia sisi wenyewe pale ambapo unaona kidogo wahudumu katika vituo hivi hawazingatii kindani mahitaji, welfare na haki za wale ambao wameenda pale kutafuta huduma. Human dignity ni kitu muhimu sana ambacho kimesisitizwa kwenye katiba. Kwa hivyo katika kupeana huduma inastahili wahudumu wazingatie ubinadamu wa hawa ambao wameenda kwa kutafuta huduma. Ni baadhi ya mambo ambayo kimsingi ni muhimu katika sekta ya afya na sekta zozote zile za umma. Naam.
Naam, na tuko nao pia wenyeji wa kaunti ya Nakuru ambao wameketi katika bunge letu la Kivumbi, na niko naye mhubiri ama ni mchungaji. Wengi wamesema kwamba wanaamini dawa za mitishamba.
Yeah.
Je, dini inakubali kwamba mtu atumie mitishamba? Tutangulie kwa kutueleza jina lako.
Kwa majina naitwa Pastor Mike, kwa maana nimeokoka, Yesu ni Bwana, nashukuru. Mimi kama mkaaji wa Nakuru, tena mwananchi Mkenya, ningelipenda kuweza kuzungumzia kwamba mitishamba, mimi kwangu siamini. Kila ambacho ninaamini ni hospitali, hizi madawa za hospitalini, na pia ninaamini na maombi sana, kwa sababu wakati mwingi tuwatembea hospitalini, tuombea watu wengine watoka hospitali wameshindwa, madaktari wamejaribu sehemu yao, wanaletwa kanisani, tunawapeleka mbele za Mungu, tunawaombea na wanapata kuponywa. Kwa hivyo ninaamini maombi na naamini madawa za kisasa, sio mitishamba.
Naam, tupate maoni mengine mawili kabla hatujarudi. Kuna huyu aliyeketi, naam, huyu. Tueleze jina lako na utueleze maoni yako, kwa sababu wengi wameteta kwamba hali si nzuri katika hospitali za umma humo nchini. Je, kwa maoni yako wewe binafsi unaona nini ambacho kinaweza kuboreshwa?
Jina langu naitwa Martin, ni mkazi wa Nakuru. Kwa sababu kweli mambo si mazuri hapa. Kwa sababu unapoenda pale hospitali wakati kama huu na kukuta mgomo kama huu ambao unaendelea, unakuta kwamba utateseka. Kwa mfano mimi siku ya pili ya mgomo wa wauguzi nilifika pale katika eye unit nikiwa na shida ya jicho, na nikakuta kwamba wamefunga pale kabisa, na wakaweza kuniambia kwamba niende katika hospitali ya kibinafsi. Sikuweza kwenda kwa sababu sikuwa na uwezo wa fedha, lakini kwa bahati nzuri nikaenda katika chemist nikanunua madawa, na kwa bahati nzuri, manake ni kwa bahati tu kubahatisha, nikaweza Kutibika. Lakini ukweli ni kwamba mambo ni mabaya, si mazuri. Watu wanateseka sana kwa sababu kama una pesa ambazo unaweza kwenda katika hospitali ya kibinafsi, basi inaonekana kwamba utateseka. Lakini ukweli ni kwamba hospitali za umma ni bora kuliko za kibinafsi.
Naam.
Nazitegemea sana kwa sababu unapofika pale unakuta wataalamu. Katika hospitali ya kibinafsi hauna uhakika ni nani ambaye utakuta mahali pale.
Nataka kupokea maoni ya mwisho kabla sijawahusisha wataalamu. Kwa ufupi sana naomba tueleze jina lako.
Kwa jina naitwa Joseph Kimani Njoroge, mimi ni chairman. 2010 watu walipitisha katiba, na hii katiba mwananchi wa kawaida ndio anaumia, sababu kama mimi sina hela siwezi na hospitali ya private. Kwa hivyo ile kitu tunaweza omba, hii katiba tulichagua 2010 ndio imetuumiza, kwa sababu kaunti zote Kenya mzima haziwezi kulipa daktari, kwa sababu unapata daktari mwenye amemaliza form 6 na wa form 4 wote wako sawa. Kwa hivyo wakati wanagoma sio kupenda kwao, kwa sababu unapata mtu wa form 4 na wa form 6 wanakula mshahara moja. Kwa hivyo ile kitu tunaweza omba serikali yetu, katiba hii mwananchi wote wa kawaida anajua ni Mkenya, tuweze kuipendua, madaktari waweze kulipwa na serikali kuu, lakini sio county.
Naam. Naam, tutarudi katika hili bunge letu la Kivumbi tuweze kupata maoni zaidi, lakini tuje kwenu wataalamu tuweze kuelewa shida iko wapi, kwa sababu wakati wa katiba ilipitishwa, jinsi wengi wanavyosema ni kwamba huduma za matibabu zingegatuliwa ili kufikisha huduma karibu na mwananchi, lakini mwananchi anahisi ni kana kwamba hizo huduma bado hazijamfikia. Je, kwa maoni yako Saida, unaona kwamba tatizo liko wapi, pengo liko wapi?
Mimi kwa maoni yangu, ama pengo kubwa mahali ilipo ni vile tu nilikuwa nimeongea pale awali, serikali yetu ya Kenya. Manake unapoangalia sana sana, hata kama kulikuwa shida pale nyuma, sasa hivi kumekuwa zaidi sana. So mimi nilikuwa ninaona tu kwenye serikali yetu ya Kenya iweze kurudisha hiyo mambo kwenye serikali kuu. Ndiposa kama wanasema serikali ndogo, wanasema wanachelewesha ile mshahara itoke kwenye serikali kubwa hadi kuja hapa, na hata kama wanaweza kugojea ile mshahara, mwananchi wa kawaida anaweza kuumia kwa hali ya juu sana.
Na daktari, kwa sababu unahudumu, je, tatizo liko kwamba pesa haziletwi katika kaunti au ni kwa nini mnahisi kwamba maslahi yenu kama madaktari hayashughulikiwi?
Okay.
Je, ni kwamba pesa hazifiki? Ni kwamba hakuna uhusiano mwema baina ya serikali ya taifa na serikali za kaunti, au pengo liko wapi ambapo tunaona mambo kama haya, kila mmoja anaonekana kukasirika kutokana na migomo ambayo inafanyika kila mara?
Shida ni nia ya serikali. Unakuta mmekubaliana, mmeenda strike, mkakaa na wakubwa, mkasikilizana, mkasign return to work formula, lakini kuitekeleza sasa inakuwa shida kwa sababu kuna vipengele tofauti tofauti. Unakuta mmekubaliana matarehe, lakini baada ya muda kuyoyoma hakuna hata kitu moja umetenda. Inabidi tena ili mkae kwa kiti muongee, mnaenda tena strike.
Lakini kosa ni la nani kwamba hayo mambo hayatekelezwi?
Ya serikali, ni lazima ya serikali, kwa sababu mnakubaliana nao, mnarudi kazini, alafu hiyo muda mlikubaliana vitu zitendeke, inaisha kabla kitu yote haijatendeka.
Kwa hivyo baada ya kugatuliwa kwa huduma za afya, bado vitu ambavyo mlivitarajia kama wahudumu wa afya havijafika.
Okay, watu like saizi ukiangalia wakati huu kuna wa interns walimaliza shule, si ndio? Wakati ule huo mwingine wa umma, wakati health ilikuwa kwa umma, saizi ungekuwa kazini. Lakini vile tunaongea saizi bado wako tu nje karibu miezi 2. Unaona hizo? Kwa hiyo kuna ile hakuna uwiano kati ya umma na county. Kwa hiyo kukosa kuuwiana ndio inaleta shida hizi zote. Kwa sababu unasema kitu moja county, national haifanyi, unasema kitu moja national, county haifanyi.
Naam.
Sasa hiyo inaleta shida.
Naam, na kwa yale matakwa ambayo yameorodheshwa baadhi ya madaktari wakati walipokuwa kwenye mgomo kwenye ile CBA, walisema kuna baadhi ya mambo ambayo wangetaka yatekelezwe, wengine wanataka kuingia katika elimu zaidi, wengine wanataka mishahara, wengine wanasema mazingira yao ya utendakazi hayafanywi vyema. Nikija kwako Masese, unaona kwamba kama taifa tumewekeza jinsi ambavyo inastahili katika sekta ya afya?
Asante sana Zubeda. Kuna mambo matatu ambayo ningependa kuyasisitiza. Ili kuboresha huduma kwenye sekta ya afya, lazima turejelee swala la mpito ama transition. Itakumbuka kwamba serikali ya kitaifa ilifaa kuandaa serikali za kaunti ili kuziwezesha kutekeleza majukumu yao ipasavyo. Katika sekta ya afya hilo halikufanyika. Kwa hivyo itakuwa vyema tuangalie sera katika sekta hii. Tuzingatie majukumu ya national government ni yapi na majukumu ya county government ni yapi katika huduma za matibabu, na Katika kuzingatia majukumu haya, sharti pia tuangalie, je, ni nani anayestahili kuwa na pesa nyingi kuliko mwingine? Ilivyo sasa, serikali ya kitaifa imepakia na pesa nyingi ikizingatiwa na zile ambazo serikali za kaunti zinapata. Na ikizingatiwa kwamba serikali za kaunti ndio ziko na majukumu mengi, hapo kunalo dosari. La pili ni kuhusiana na uwezo wa kaunti katika kumudu mahitaji yake. Ukizingatia kaunti ya Nakuru na kaunti ya Baringo hazifanani. Ukiangalia kwamba kaunti ya Nakuru hukusanya pesa nyingi huku mashinani, huku kaunti ya Baringo inakusanya pesa kidogo. So dependence katika national government iko tofauti, na uwezo wa kaunti sharti ungezingatiwa katika kupitisha majukumu kwenye kaunti. Ni swala ambalo halikuzingatiwa na inastahili tulizingatie. La tatu ambalo ni muhimu kwangu ni swala hili la human resource capacity. Utaangalia kwamba wahudumu wa afya za kimatibabu, this is a specialized service. Madaktari, nurses ni watu ambao wamehitimu kiwango cha juu. Si vyema kuangalia kwa mfano, na naomba mniwie radhi, wakati walipokuwa wanadai kutoka serikali huduma zao ziweze kuboreshwa, iliingizwa siasa ndani mpaka rais mwenyewe akasema kwamba atawasoti. Mimi naona kwamba sharti serikali ya kitaifa na serikali za kaunti warejelee ile kitu inaitwa intergovernmental relations. Wapange ni jinsi gani itakuwa kwamba mtafaruku kama huu unapotokea wote wamewajibika kwa pamoja. Ndio maana kunayo sheria mpya saa hii inaitwa Health Bill 2017, na hiyo sheria imependekeza mambo mawili ambayo kwangu ni muhimu. La kwanza ni kuwemo kwa halmashauri ambayo itasimamia huduma za kimatibabu, vile ambavyo tunayo Teacher Service Commission. Kwangu hili ni pendekezo muhimu ambalo tunalistahili kulisistisha. La pili ni independence, financial independence. Tume hii itakapotengenezwa watakuwa wakiunda bajeti yao na pesa zao zitakuwa zikipitia parliament.
Naam.
Hapo itakuwa kwamba wataweza kujisimamia.
Na ni hoja nzuri sana. Tunataka kusikia kutoka kwa wale wanaopiga kura, kwa sababu wakati unapoingia katika kituo cha kupiga kura, unapiga kura, unapigia kitu fulani kwa sababu unaona kinakufaa. Na ndipo sasa tunapoingia katika kituo chetu cha kura, mwana wa Ali, unapowahoji wale wanaopiga kura pale, waulize, je, pendekezo hili la kuwepo tume maalum ya kusimamia huduma za afya humo nchini, iwapo wanaona ndio itakuwa suluhu ya changamoto ambazo zinakumbana na wale wagonjwa wanaoingia kule mahospitalini.
Bila shaka ni swali ambalo kwamba tutawarushia baadhi ya wakazi walioko katika eneo hili la Nakuru. Na mtazamaji, ikiwa ndo mwanzo unajiunga na KTN sasa hivi, nikumbushe tu kwamba tumewauliza wakazi wa eneo hili la Nakuru ni jinsi gani wanapata matibabu yao, na ukiangalia nyuma yangu hapa tuna namna mbalimbali, lakini tumechagua baadhi tu. Kuna wale ambao wanakwenda zao katika maduka haya ya dawa, kwa maana ya chemist, wananunua zile dawa wanajitibu wao wenyewe. Mtazamaji wangu, kuna wale ambao kwamba wanatumia mitishamba, hospitali za umma, za binafsi na maombi. Na hawa unaona mtazamaji ni Wakenya wa matabaka mbalimbali. Hadi sasa hivi inaelekea majira ya saa 2 wapo hapa kushiriki katika zoezi hili la kupiga kura. Unaweza ukatumbukiza ni wapi ambao unahisi wewe unapata matibabu yako. Na wamezungumza watu mbalimbali eneo hili, na tungali tunao kupata angalau maoni yao mawili matatu kujumuisha na wale wa bunge la Kivumbi kujua wanasemaje. Salamu alaikum Sheikh.
Alaikum salam.
Saumu namna gani bwana?
Iko nzuri kabisa.
Wewe matibabu yako hapa Nakuru unayapatapataje?
Mi naenda private hospital.
Angalau una uwezo wa kumudu private?
Unalipa NHIF kila ukiweka 50 inafika hata 500 kwa mwisho wa mwezi. Una save kidogo kidogo inafika hiyo 500.
Mwisho umetumia hospitali ya umma ni lini?
Ni mwaka kama 3 hivi.
Kwa nini uliacha kutumia hospitali ya umma?
Huduma ukienda huko laini iko kubwa, wengine wanakufia kwa laini, wengine wanatibiwa haraka. Sasa hata ukipata mgonjwa kwa barabara ukileta unaambiwa mpaka kuwe na NHIF. Mpaka kuna siku tulileta shida, tukaambiwa tunataka kuona matron atusaidie, kuna mtu karibu hata angekufa. Sasa ndio wakaona mambo imekuwa mbaya ndio wakamtibu. Lakini kama huna mtu wa kukutetea unakufia hapo kwa laini.
Na kuna jamaa yako yeyote ambaye anatumia hospitali za umma na anakuambiaje kuhusu huduma zao?
Yani inachukua daktari anakuja wakati anataka, anakuja kama saa 4 na nyinyi mmekuja karibu saa 1. Sasa hiyo ndio shida yenye iko kwa nini hospitali ya serikali.
Nikutakia saumu njema.
Sawa sawa.
Labda mmoja hapa kabla ya kumalizia malizia. Karibia hapa ndugu yangu, tueleze jina nani na hapa Nakuru unajihusisha na nini?
Kwa majina naitwa Dishon, mkaaji wa kaunti ya Nakuru. Ningeomba tu serikali yetu iweze kuwalipa madaktari, kwa maana hii ni jambo ambalo limekuwa mzito katika, tujui kama ni kaunti ambayo imebeba mzigo mzito, tujui ni nini ambayo inafaa sababisha, kwa maana mambo ambayo inayotendeka katika taifa hili kuna mambo tofauti ambao wanadamu hata unapotazama hata unashangaa ni vitimbi na watu na act vitimbi ama ni mambo ambayo imetuchanganya katika taifa hili. Kaunti hii ambao tunaijivunia, tunaona madaktari sasa kila wakati wanakoma, waongezwe mshahara jamani. Naomba tu serikali ikumbuke ya madaktari.
Na wewe matibabu unayapataje? Wewe unatumia hospitali za umma ama za binafsi ama mitishamba?
Mimi natumia hospitali ya serikali. Kwa maana siwezi kuweza kuenda pale kwa hospitali ambao imeweka pesa mingi sana uweze hata kulipa.
Aha. Haya, tumepata kilio hicho cha mkazi wa hapa Nakuru na wengi wamezungumza kutoka eneo hili la Nakuru. Kile ambacho kinajitokeza mtazamaji wangu ni kwamba, na hicho kitakuja kuthibitishwa na hizi kura ambazo wamepiga na kushiriki wakazi wa hapa Nakuru, ni kwamba asilimia kubwa wanaegemea kutumia hospitali hizi za umma. Kwa hiyo kipindi kama hiki wauguzi wanapokuwa mgomoni inakuwa balaa, inakuwa ni tabu, wengine wanaishia kwenda maombi, na baadhi kama ulivyomsikia mtazamaji aliotoweka hivi punde anasema kwamba yeye hospitali kinachofanyika Wizara ya Afya anaona ni vitimbi, anaona ni mahoka, anaona ni maigizo. Lakini kikubwa hapa, kama ambavyo mwenzangu Jacob na Levis wanathibitisha, upigaji kura unapoendelea kuwasaidia wadau wa elimu kujua zile takwimu na sensa, ni kwamba wengi ni kama naona wanaegemea kutumia hospitali za umma. Kwa hiyo unahisi wakati kama huu panapokuwa na mgomo huu wa wauguzi inakuwa ni balaa, inasikitisha. Lakini umewasikia wakisema wanahisi tiba itapatikana, isije ikawa ni vitimbi, vitimbi, vitimbi. Studioni naambiwa mwenzangu yupo tayari, Sofia Wanuna, angalau kutuonjesha tu kile ambacho kwamba atakuwa anakipanga kutuletea baadaye. Sofia Wanuna, over to you in the studios.
Asante sana, Ali. Indeed, it's a conversation that's important for the country to have at this particular point when the health sector itself is ailing. And of course, we've been hearing there the sentiments of the people. Where is it they turn when they're seeking healthcare? What are the issues they see? And as far as healthcare here in the country, remember the nurses' strike now on day 7. This coming just 2 months after a 100-day doctor strike as well was witnessed in the country. So just what is going on? And that's what we'll be dissecting and getting into in the next hour here on Kivumbi 2017. I just want to introduce my panelists, experts in the field, who will be helping us get perspectives on where are we coming from, where are we, and most importantly, what must happen to ensure things get better here in Kenya and that every Kenyan can access healthcare and the highest level at that of healthcare, no matter where they are in the country. Devolution, is that where we went wrong? We'll hear from our experts tonight, and of course, the other issues that we've been seeing developing in the past couple of days. So one of the guests who's not yet here, but will be joining us shortly in studio is Dr. Nelly Bosire. Dr. Nelly Bosire is a former chair of KMPDU Nairobi branch. So she will be with us. That empty seat in just a few moments will be filled by Dr. Bosire. In the middle with us tonight is Halima Aden. Halima is a secretary, the Kenya National Union of Nurses, representing the Machakos branch. So she'll be talking to us more specifically with those perspectives from the nurses. What are their issues now? But more importantly, where is this coming from? The last 4 years, we've witnessed more strikes than in the 20 years before that. So what exactly are the issues? We'll get to hear from our guests tonight, and also broader perspectives. And Alan Malecha will be helping us with that. He's Executive Director, KELIN. And KELIN is Kenya Legal and Ethical Issues Network in HIV and AIDS.
As far as legislation, is that where we got it wrong? We've seen these matters moved to court. Is the judiciary failing Kenyans? So we look at those kind of aspects. And also funding. Is there enough resources going into healthcare? We've seen scandals, the 5 billion shillings we saw lost in the healthcare, donors pulling out. All of these issues, we'll seek to put them into perspective for you in the next hour here on Kivumbi 2017, even as, of course, we continue to hear your views and share them throughout the next hour. Ali? All right, apologies. Before we take you back to Ali, of course, we'll be joined also here on Kivumbi 2017. We'll be having another guest joining us from our Eldoret bureau, and that's Professor Lukoye Atwoli. Professor Atwoli knows a lot about the ins and outs when it comes to the health sector here in Kenya. He's a national secretary of the Kenya Medical Association, have been involved largely with a lot of discussions and deliberations that have been going on, not only with the doctors, but with the nurses now. And of course, we'll get his perspectives as well from Eldoret. So that is a panel that is coming up in the next hour, looking at the sector. That's the health sector in totality. For now, I'll take you back to Nakuru, my colleague Zubeida Koome.
Na bila shaka, shukran sana Sofia Wanuna. Muda usio kwa mrefu tutakuwa tukifunga kipindi hiki, ndiposa sasa tusikie kutoka kwa wataalamu kuhusu mwelekeo utakuwa ni upi kuambatana na changamoto zinazokumba sekta ya afya humu nchini. Lakini kabla hatujafunga, tupokee maoni ya mwisho hasa kutoka kwako daktari, kwa sababu ni vizuri wewe ni mmojawapo ya wale viongozi wa muungano wa madaktari nchini. Kutokana na zile kauli tumezisikia, wengi wanasema unaingia katika hospitali za umma msongamano, unapata madaktari hawapo, na ni kauli ambayo imetolewa pia na serikali. Wengi wanasema muda wote mnaukamilisha katika hospitali zenu za binafsi na kliniki. Je, mnakuwa wapi wakati wagonjwa wako kwenye misongamano mahospitalini?
Unajua, mara nyingi watu husema ati madaktari wako hospitalini. Nitakuhakikishia ukienda hospitali ni ile kiwango namba wa daktari ndio chache. Utapata kuwa kuna sekta tofauti tofauti na kuna mtu mmoja mmoja. Kwa hivyo utakuta mtu mmoja anaona karibu watu 200 300 kwa siku. Kwa hivyo huwezi ona watu wote kwa muda mmoja. Lazima kuwe na hiyo mpangilio laini na uone mdogo mdogo, unajua. Na wananchi hawaelewi. Serikali yenyewe ukiona statistiki zake inaelewa kuwa hawana daktari, lakini upande wao hawaambii wananchi. Yeah.
Kwa hivyo changamoto ambazo mnakumbana nazo kama wahudumu ni kwamba ni mko wachache na nini?
So ni hiyo namba wachache, kwa huo uchache. Kuna uchache, alafu kuna ile unafanya muda mrefu, ile utakuwa na uchovu.
Na dawa ziko wapi?
Sasa hiyo dawa ni kazi ya serikali, unasikia? Kwa sababu mara nyingi watu wataoda madawa, alafu serikali inachukua muda wa miezi 4 au 6 kabla dawa zifike hospitalini. Na hiyo wakati wagonjwa wana expect wakiingia tu hivi watapata madawa.
Naam, katika hili suala la dawa tuangazie suala ambalo lingine ambalo limejitokeza katika sekta ya afya, na nyinyi wawili pia mnaweza kuchangia ufisadi katika sekta ya afya. Je, mnaweza kusema ufisadi katika sekta ya afya umechangia vipi katika zile changamoto ambazo mgonjwa anakumbana nazo hospitalini? Tuanze nawe Saida, tukienda hivi tukifunga.
Sijakupata vizuri.
Nasema kuna ule ufisadi unadaiwa kwamba umekumba sekta ya afya humo nchini, kwamba pesa zinaelekezwa katika sekta ya afya, lakini kuna wale wanaozifuja kutoka mlango wa nyuma, na ndiposa hatuna dawa za kutosha, ndiposa hakuna pesa za kutosha kuwalipa madaktari, na ndiposa hata mataifa kama Marekani na WHO wamesema kwamba wameondoa mchango wao kwa taifa la Kenya. Je, unadhani ufisadi umeathiri kwa kiwango gani matibabu humo nchini?
Yani umeweza kuathiri kwa hali ya juu, maanake saa ile unakuta kama ni pesa zinaweza kutolewa ziweze kununua dawa, maanake ule mwananchi hata akikuja aweze kutibiwa na hajaweza kupata dawa, kwa ule hajaweza kusaidika, maanake ndio daktari amemuona na daktari amejua shida yake, na yule mtu akinapoweza kukosa dawa, unakuta mwingine hawezi weza kwenda kujinunulia dawa kwa chemistry, mwingine atakuja pengine akute na sisi dawa, watu wa dawa za mitishamba, pengine dawa ziko juu, hawezi weza kufika ile kiwango. Kwa hivyo ni vizuri serikali iweze kuangalia pande ya mambo ya madawa.
Na muda wangu unakimbia sana, naomba mtagawana ule muda kidogo nimesalia nao. Mnaona suluhu itakuwa vipi? Kwa sababu ndio tumejua kwamba kuna ufisadi, imetuhumiwa kwamba mabilioni ya fedha zimefujwa, japo hadi sasa Wakenya hawajajua zimekwenda wapi. Suluhu itakuwa nini kuhusiana na hili swala la ufisadi kwa kwenu wawili?
Kwanza ufisadi ukididimia, afya itaendelea, kwa sababu kila kitu itakuwa inabajetiwa, alafu inafuatiliwa vizuri. Kwa Kwa hivyo afya itaongezwa vizuri kabisa. Yes.
Naam, asante sana. Ufisadi jukumu liko kwa serikali, lakini sisi pia kama wananchi tunalo jukumu kupigana na ufisadi. Na ningependa kuwasihi Wakenya wenzangu popote ambapo wako watembelee vituo vya afya waweze kutazama hali ya huduma ilivyo na kupiga firimbi wakati wanaona ufisadi. Madawa ambayo yameandikwa not for sale, ukitembea katika dispenser, I mean, chemist hapa utayaona yanauzwa. Kwa hivyo sisi pia kama raia tunalo jukumu la kupigana na ufisadi na tuondoe ile hali ya kusema serikali yetu iko serikalini, kwa hivyo hatuoni ufisadi. Tukikosa kuona ufisadi tukiwa Wakenya, sisi ndio tunaumia.
Naam, aliyezungumza ni Masese Kemunche ambaye ni mwanaharakati katika kituo cha kutetea demokrasia eneo la Central Rift. Shukran sana kwa muda wako. Tumekuwa naye Daktari Davji Atela ambaye ni naibu katibu wa KMPDU eneo la South Rift.
Thank you.
Shukran sana kwa muda wako. Tunatumai kwamba hamtaingia katika mgomo tena baada ya wauguzi. Na tumekuwa naye Saida Wairimu ambaye ni daktari wa mitishamba. Shukran sana kwa muda wako. Na wananchi nasema asante.
Asante.
Muda umekwisha. Wewe unatumia tiba gani? Kwa sekunde 5 naomba, kwa sababu muda umekwisha.
Yeah, asante sana. Natumia, kuna tiba badala hiyo naye haina madawa, lakini kuna mashini zile zinatoka Uchina na Korea ambazo zinasisimua uti wa mgongo. Baada ya kusisimua mti wa mgongo, viungo vingine pia vinasisimuliwa, uchungu inaisha na unapona kwa sababu.
Naam.
Lakini tunaomba upendo wa Mungu, madaktari wahurumie, ndio waache huu mgomo.
Naam, ni kweli. Asante sana.
Asante,
Amekamilisha vizuri. Kwa sababu muda umekwisha, siwezi kuruhusu kila mmoja azungumze.
asante.
Angalau ulizungumza. Ulizungumza, muda umekwisha. Hatuwezi kuzungumza sote, lakini tutakuwa tukipiga kura kule na Hassan atakuwa akitoa muda zaidi kwenu wale ambao hamjazungumza muweze kuzungumza. Shukrani sana kwa kuwa nasi. Asante. Na shukrani pia mtazamaji kwa kuandamana nami tangu mwendo wa saa 12. Kipindi hakija kuisha. Naona daktari ana haraka ya kuondoka. Kipindi hakija kuisha mwendo wa saa 12 hadi saa 2 tunaangazia kile ambacho wanakisema wananchi. Kuanzia mwendo wa saa 2 hadi saa 3 tunasikiza wataalamu. Kuanzia mwendo wa saa 3 hadi saa 5 Joa Geo atakuwa na wataalamu hasa wabunge ambao wanaketi katika kamati ya afya katika bunge la taifa kutueleza mwelekeo utakuwa ni upi kuambatana na swala hili. Kwa sasa tunaendelea na kura zetu katika kituo chetu cha Kivumbi tukiwa naye Hassan Mwana wa Ali. Nimekuwa wako Zubeida Koome. Kwa sasa nakupisha mwenzangu Zinzi Kibiko ukiwa naye Hassan Juma kutuarifu mengi zaidi kutoka mitandaoni. Tukutane kesho kwenye jukwaa la KTN. Uwe na usiku mwema. Kwa heri.
Naam, kweli manake mitandao ya kijamii ndiyo mambo yalipo. Manake Apostle huyu Nosim anasema mimi bila shaka hutumia maombi, manake Mungu hagomi katu, manake kumekuwa na migomo kila wakati, lakini sasa yeye manake ni apostle. Umeona hilo jina apostle eh?
Yeah. Apostle. But we even go further before Hassan can give us some of those feedback. Let us remind you, we're asking you, where do you get your healthcare from here in Kenya? Private, public hospital, private hospital, public hospital? Do you go to a herbalist? Do you self-medicate? Let us know, all right? And make sure you're using the hashtag Kivumbi 2017.
Nani Stanley Safaris anasema Mama Lucy, yeye huenda kwa hospitali ya Mama Lucy Kibaki, lakini dawa mimi nazinunua nje ya hospitali hiyo.
There's one here. Stefan, you're being raw and real about this. You say, it is so pathetic when you govern a country whose people are dying of hunger and diseases. I'm so disappointed in this government, all right? There's still one more that I saw earlier, Hassan, this one. Okay, so even Data Boy, as he calls himself, seems to be also very passionate about this conversation. Pathetic majority of us can't afford NHIF rates set by the Jubilee government. So some of the comments that we're receiving from you, make sure you're tweeting us and sending us your feedback in regards to the medical state we are seeing in Kenya. You want to remember, Kenya had its longest strike that we've seen, 100 days to be more specific, from 5th December 2016 till March. And one of the biggest trends that we saw online was Lipa Kama Tender, something that was there to sort of tell the government, pay doctors as you are paying for tenders. This is after 5.3 billion Kenyan shillings was not accounted for within the ministry. So make sure you're talking to us online. And of course, Hassan and I, as always, are keeping an eye on it.
Zinzi, kuna mbili hapa. Dr. Ongonga anasema mimi hujitibu, lakini nataka uisome hii ya Stephen Moreri.
Gani? Yeah, tumeshasoma hiyo.
It is so bad I was in hospital, lakini hakuna ambaye Aliweza kumtibu.
Okay, so make sure you're using the hashtag Kivumbi2017. And if you're watching on Twitter, I mean, or rather on YouTube, we're also keeping an eye on you guys. So this part right here, make sure your comments are streaming in. And as the show goes on, Hassan and I will be looking for your comments. That's if you're watching us on our YouTube channel that's streaming live on www.ktnnews.com. All right. So let's see what else. So for now, let's see. Okay, there we go. Well, there's one more notification.
Kuna moja ambayo imeingia. Aha.
Yes. All right. Okay.
Sawa, wanasema maombi muhimu. Wengi wanasema kwamba huwa wanamwamini Mungu sana.
But to be honest, what do you use, Hassan?
Mimi.
You look like the herbalist kind of people. But I'm not judging you because let's be honest, going back to the ground root, that's where it all started from.
Sasa mwana mimi ni mjamaa mitishamba sana.
Herbalist. But there's nothing wrong with that. I think it's fantastic.
Ama ni sawa, hamna shida.
It's fantastic. It's better than some of these pills we pay for, all right? So make sure, guys, you're talking to us and using the hashtag Kivumbi2017 on Twitter. Right now, we will be taking a short break and we'll be making way for Sophia Wanuna to have a conversation, but there's no break. We're going to go straight to Sophia, and she has a great panel in store for us. So, Sophia?
Many thanks, Zinzi and Juma, there giving us just some of what is coming out from social media, what the viewers and of course those that are following the conversation online are saying this evening, an important conversation. And I want to reintroduce my guest this evening, joining us here in studio, Kivumbi 2017. I'll begin on my extreme right. Remember earlier on she wasn't here, but now she has arrived and is with us in studio, Dr. Nelly Bosire. She is a former chair, KMPDU Nairobi branch. Also with us tonight, Halima Aden, who's secretary of the Kenya National Union of Nurses, Machakos branch. Also tonight here in studio, Alan Malecha, Executive Director, KELIN, and KELIN is Kenya Legal and Ethical Issues Network in HIV and AIDS. And joining us from our studios in Eldoret live is Professor Lukoye Atwoli. Professor Lukoye Atwoli is the National Secretary, the Kenya Medical Association. Thank you so much, ladies and gentlemen, for being with us tonight. Before we get into our conversation, of course, some of those you've heard options. We are asking tonight in our Twitter poll questions where it is you turn from your medical attention. Is it private hospital, public hospitals, prayers, herbalists, self-medication? I want us to have a look at this story that focuses on one of those ways, where one quick way that many of us get relief when we're unwell is buying drugs over the counter. Self-medication, however, becomes a problem when patients seek over-the-counter medication for conditions that require proper diagnosis and prescription. So why is self-medication popular? Is it a safe resort when medical care is either expensive or unavailable? When Sharon Momanyi explores this for us.
A visit to the chemist is one that quickly offers relief to fever, cold, cough, headache, and you name it. Over-the-counter purchase of drugs is almost a habit to many.
Naweza enda kwa chemist tuseme kichwa nahisi kichwa na kumbe ni ugonjwa ingine.
There are a number of reasons why Kenyans resort to self-medication. Many cite healthcare and medical consultancy to be very pricey. Only a few Kenyans are lucky to have medical insurance.
A good doctor will charge you about 3,000 or 5,000, and maybe you spend a little time there. The chemist is easier. You can go there, there's a qualified person there who tells you what your problem is and prescribes actually right on the counter some types of drugs.
Sometimes some people go online to establish what they are suffering from and buy the medicine proposed on the internet. The information received from the internet is not always accurate or true to a given situation.
So if you just come and say, give me ibuprofen and I give you, that is wrong. And there is no qualified pharmacist who will do that. They'll tell you, why do you need the ibuprofen? Then you start saying, I Googled it because I saw a fever, I'm feeling this pain. So I'll ask you, what else are you feeling, which other symptoms? So I'll be able to now know whether you only need the ibuprofen or you need also other medication to treat. Because what you need is mainly is a symptom. But how do you treat the underlying disease?
Self-medication can be life-threatening where drugs which should only be sold on prescription are readily available without the needed prescription. Some of the risky situations include patients with certain conditions taking medication which they should not, what is called contraindication in medicine.
If obvious, any trained pharmacist, normally and in the medical sector, whatever I cannot, I'm not 100% sure, we do what we call referral. So if I find that the condition listen to you, that you need to see a gynecologist, you'll see a doctor for further examination, then the pharmacy will refer you. Instead of giving you any medicine, will tell you for your condition, you need to go see a doctor, so that maybe they might even prefer to do some laboratory tests.
There are some types of drugs that can be bought without prescription. These are usually safe and effective when one follows the directions on the label and as directed by a healthcare professional. This easy access is aggravating antibiotic resistance among Kenyans, contributing to spiraling health costs as the country searches for second-line drugs to when first-line drugs become ineffective in treating diseases.
With the high number of strikes, most of the people will simply go for the chemistry. Because if you go to public hospital, there's no doctors.
Self-medication is increasingly becoming a common practice in Kenya, with many unaware of the dangers involved. However, costly healthcare and the many instances of industrial action is increasingly leaving many with not much choice. Sharon Momanyi, KTN News, Nairobi.
All right, so self-medication is one of the ways Kenyans stand to in as far as when they're seeking healthcare is concerned. Others will go to public hospitals, private hospitals, to herbalists. But I want us to listen in the last hour to what one of the residents in Nakuru County had to say in as far as what it is he does when he's in need of healthcare.
Hivi wewe uamini hospitali zetu? Kwa hiyo ni maombi tu?
Hapana kabisa, siamini hata.
Kwa nini?
Hata saa hii ukibebwa na ambulance upeleke hospitali saa hii, nakwambia utakufa. Ukiingia kwa room kwanza unapata madaktari wakilala usiku. Alafu hao ndio tunategemea sisi watusaidie. Hakuna haja ya kwenda, hata afadhali tu jili hata private, bila pesa private utibiwi. Hakuna kabisa matibabu Nakuru. Hizi hospitali za government ni bure zote, hakuna.
Labda ni siku moja tu hiyo iliyokwenda, sio siku zote.
Hiyo si mara yangu ya kwanza kugonjeka na si mara yangu ya kwanza kupeleka mgonjwa huko. Nishaishuhudia, hata kuna mtu nishaipoteza huko. Na hiyo hiyo kisanga hivyo. Daktari analala kabisa, ukiingia kwa room wanalala, wagonjwa wameugua hapo hivyo. Emergency, wameandika emergency, hakuna kitu kama emergency Nakuru. Mimi sitambui emergency Nakuru. Utakufa tu hivyo ukiangalia.
All right, let's bring in my guests this evening to hear their thoughts and insights. Some of what we're hearing tonight from that story by Sharon Momanyi, from that resident from Nakuru. I'll begin with you, Alan Malache. Private, public hospitals, prayers, self-medication, herbalist. In your view, where do you think at this particular point Kenyans are resorting to? And are you surprised with what you're hearing tonight?
Thank you, Sophia, for having me on board. I'm not particularly surprised from what I'm hearing from the Kenyans because we, as a country, have failed our citizens in terms of ensuring we have rolled out the right policies and laws to ensure that we have a seamless health system that the public can have trust and confidence. I wouldn't see a reason why a person would resort to prayers when there's a medical system that is functioning, that has got well-equipped equipment, well-trained healthcare workers who are well-paid, and there's enough medicine for people to have access to it. So we have to be able to step up our game as the national governments, as the county governments, to be able to ensure that we have the right systems in place and build the trust in the public that the systems are working and that they can get the attention that they need to get the best healthcare possible as envisioned by the Constitution.
Right. Halima, you were following the conversation from Nakuru, listening to what the residents were saying. What is it for you that stood out?
What stood out is that most Kenyans seek healthcare from public facilities. So the government needs to be very serious about how to manage these health facilities, because as we are seeing now, most nurses are out in the streets having gone on strike, complaining about their working conditions, their pay, and Kenyans are suffering. I have been following that they are suffering because most of them are seeking healthcare from public health facilities that are not managed well in this country.
And it's a basic, yes, it's a basic right.
Access to healthcare for every Kenyan.
Yes.
And I want to bring in Highest attainable healthcare.
Highest attainable healthcare.
And we'll dissect more of what highest attainable healthcare is all about and why does it appear to be so expensive and yet inaccessible to many Kenyans.
Yes.
Dr. Lukoye Atwoli, who's a National Secretary KMA, let me bring you in, joining us from Eldoret, and get into what exactly is ailing our healthcare system from where you sit. Daktari?
I have a very clear, it is very clear in my mind what the problem is with the healthcare sector today. Why you will agree with me that the first problem was the hurried devolution of healthcare, especially the human resources for health, without a proper plan. And soon after that happened, county governments discovered that they would have difficulties managing their human resources for health. The second problem was that, as you can see, all the unions are agitating for CBAs to be implemented, registered, and so on. The second problem is that whoever negotiated on the part of government, both county governments and the national government, negotiated dishonestly. And as a result, they are not able or are not willing to implement what they agreed on. And this is another problem in the healthcare sector. And the final problem, which is a big problem in my view, is the Salaries and Remunerations Commission, which has misinterpreted its role in the matter of negotiation of pay for public officers. The Salaries and Remuneration Commission was set up to fix the salaries of state officers. These are constitutional office holders. Its role as far as public officers were concerned is to advise or during negotiations and to advise the government about the implications of whatever they're negotiating. The final manager of fiscal policy, the final manager of wage policy in this country is the elected government of the Republic of Kenya and not SRC. But today, SRC places itself as the manager of the wage bill, as the manager of fiscal policy, and we sit here wondering, when politicians go to campaign and give us manifestos about what they will do with health, how many health workers they will employ, how well they will pay them, what role does SRC play? So these are some of the problems in the health sector that are resulting in the unrest you're seeing, that are resulting in an exodus of qualified health workers from this country, resulting in the things you're seeing, people saying that they go to hospitals and find health workers sleeping because they have not slept for 72 hours. They have been seeing patients, and when they are dosing, the next patient comes in. It is not impossible to imagine this scenario.
All right, Dr. Lukoye, let's bring it back to studio. And Dr. Bosire, we've had some of the issues, especially from a health service practitioner, the health workers, if you like. An ordinary Kenyan seeking healthcare, most of them will find this very expensive, inaccessible. Why is it so expensive?
The reality is that it doesn't matter where in the world you go. Healthcare is not cheap. It will never be cheap. It is expensive. It is extremely expensive because of what goes into providing healthcare.
Why?
There are no cheap drugs. Pharmaceutical companies take 40 years, 40 years of research to come up with one drug. Who makes up for that cost? It will still slide down to the consumer who will eventually buy this pill. Healthcare workers are expensive to train, whichever way you want to look at it. Look at where the US is going, the one country in the world that has permanently supported specialization training. It's saying by 2025, our model of healthcare is not sustainable. And that's why while we're bickering at home, they're focusing on poaching the ones we've already trained for them. When you come down to the equipment that is required, what is the cost of an MRI machine? You buy it for 100 million, you spend an extra 25 million just installing it. We haven't talked about maintenance. You haven't brought in the practitioner who is going to interpret those images. When you invest in healthcare, you're not expecting to make profit. This is money you're going to give, give, and keep giving.
Right.
We don't want to acknowledge that until we embrace it and say, look, healthcare is expensive. What are we going to do to make it available to everyone? That is the only way we'll make headway. But if we're going to keep sitting here trying to think, oh, we can find shortcuts, we can go whichever way, we'll never make headway. You want quality care, it is going to cost you.
Our country has refused to appreciate this for the last 54 years that we have been running this country.
All right, so let's get to devolution that has been mentioned and discussed widely.
Yes.
And Malecha, let me rope you in because on one hand, early on, we saw the workers, health workers say, no, take us back in as far as the HR aspect to the national government. Why is devolution a sticky issue when it comes to healthcare service?
I think we need to appreciate the issue why we have the right to health agitated for being devolved. The intention of the Constitution was to ensure that health services get to the lowest level possible, which would be the ward level in the current structure of the government or the health system. And this is what the Constitution initially anticipated and still anticipates. The difficulty we have had is that when we had the transfer of functions by the Transition Authority, we had challenges between the national and county governments about who played what role. Even though the roles were clearly spelled out, we had a situation where the national government preferred to hang onto certain functions, and we had a situation where county governments chose not to be proactive to put up proper systems, get the necessary support to be able to take up the functions that were needed. And this included providing primary services to people. We still have a challenge where this is still going on, and the wrangling between the national and county government is coming at the expense of the patients, it's coming at the expense of healthcare workers, and it's coming at the expense of losing confidence in the public system. So what we need to ensure happens is that for those who are responsible for certain functions, they must take them into account. For instance, the national government has a responsibility of putting into place standards and guidelines that will ensure we know how many doctors we need in a health facility, we know how many nurses we need, we know how many radiologists we need. Then we ensure that there's a certain training they need to go for and that they are able to work the necessary number of hours. Some of these standards and guidelines have not been put in place, and where they exist, enforcement has not been good enough. So we really need people to be serious, to live to the spirit of the Constitution, come to the table with clean hands in terms of ensuring do your function, and where you need to relate, there are mechanisms that the law provides that the county government and the national government can enter into an agreement if the county government is not able to take a function forward. That has never happened. I have never seen an intergovernmental agreement between any of the counties or between the national government and the county government. So there are frameworks, but we are not exploring those frameworks to use them for the benefit of every Kenyan to be able to realize the right to health as it was envisioned in the Constitution.
Yeah. And Halima, you're part of the Kenya National Union of Nurses, currently on strike, day 7. He's talking about a need to be able to have roles clearly spelled out. For you who is dropping the ball in this particular case, there's a CBA not signed, not registered, but you say the talks have been completed between the county governments, national government. This matter has been to court and out. So who's fooling Kenyans in this one?
Everybody's throwing the ball to anyone. For instance, I would say we negotiated the CBA with counties and with national government. Since we started the strike, we've seen SRC saying that we asked for so much money. We've seen COG saying that we have not completed the negotiations. But we've not seen the Cabinet Secretary Health or his peers trying to address the situation. Remember, we have health workers also running the national health facilities, and at least the CS would have shown the counties the way. He would have come out and say, look here, I am ready to sign my part of the deal. We have not seen him. Everybody is saying it's SRC. SRC is saying it's Council of Governors. Council of Governors is saying it's individual counties. But when we sat down, we made it very clear to them that we needed all counties to be on board, all stakeholders to be on board. I remember in the first meeting, I was in that committee, we asked them, where is SRC? Where is Treasury? Because we had a deadline. We had 60 days to complete that CBA. We sat down. The negotiators from the government side used money, taxpayers' money, to come to those meetings. Union used members' money to attend those meetings. But what have we seen? 6 months later, people come out and say they don't want to own the document. To us, we feel as the Nurses Union, it is insincere of this government. This is a government that does not care About its citizens, and I think everybody should be responsible because, like in the counties after devolution, different counties have different issues. We have counties that have employed, we have counties that have not employed a single nurse, and the ratios have been shown there.
All right. Yeah. So let me bring in Dr. Lukoya in Eldoret. Daktari, a lot of ping pong that we are witnessing in as far as who is to blame. So where does the buck stop? Is it an issue of legislation that does not allow for there to be clarity on whose role is what?
No. Legislation is relatively clear in my view, because the Constitution has clearly stipulated that health is a shared function, despite the recriminations of everybody saying it's fully devolved or not devolved or whatever. Health is a shared function between the national and the county governments. And the functions that are shared are clearly indicated. The functions that are due to the county are indicated, and the functions that are supposed to be carried out by the national government are indicated. So it is pretty clear. However, the problem, as has been pointed out clearly, is a degree of insincerity on the part of all the parties from the government and the SRC. The government negotiates deals, signs documents, and then claims that SRC has prevented it from implementing.
But Dr.
That is total insincerity.
Lukoya, let me interject. When these matters go before court, when we are seeing this kind of insincerity, isn't the judiciary able to come in and just ensure that at the end of the day, everyone does what they're meant to?
Yeah. Yeah. It is indeed, and somebody has to go and plead before the judiciary for remedies to be sought. The Kenya National Union of Teachers went to court when SRC dilly-dallied and the government pretended that it is SRC that is dilly-dallying. And the High Court ruled that SRC should give advice, and if they do not give the advice, then whatever the two parties agree on should be implemented. The government quickly rushed to court, to the Court of Appeal, and managed to get a ruling that cancelled all that and suggested very vaguely that the SRC advice is both mandatory and binding. I think it is time now we went to the Supreme Court to discover the meaning of the terms mandatory and binding, because SRC advice is indeed mandatory because it is in the law, and this means SRC must give advice. They are bound by law to give advice. But once they give that advice, what the government does with it, the government is responsible for it, both to the electorate and to Parliament. So if the government mismanages the financial sector or the wage bill, Parliament will punish the executive, or the people will punish the government at the ballot.
All right.
SRC should not attempt to come in between implementation of signed agreements and the workers.
All right. We want to take this.
So this is very clear in the law, and I don't think there's any lacuna that is waiting to be filled by any arguments from lawyers or from anybody else.
All right, Daktari. Let's take our viewers now to Nakuru County, where we were live in the last hour. Ali Hassan is standing by for us, our returning officer as well in that poll we're running there. And the residents there getting to let us know, where is it they turn when they're seeking medical health care? Is it private or public hospitals? Is it to prayer for those who do not trust these entities, self-medication, or even herbalist? Ali, how is it going?
Thank you very much, Sofia. Na kama ulivyosema Sofia Wanuna, ndivyo hali ilivyo, manake tumemaliza zoezi la upigaji kura kutoka mji huu wa Nakuru, na tuliwauliza wakazi wa eneo hili la Nakuru ni kwa vipi wanapata matibabu yao. Kuna wale wamezungumza nasi wakasema ni maombi, kuna wale walisema hospitali za binafsi, mitishamba, na baadhi yao walikuwa wakizungumza naye Zubeda Koome, hospitali za umma, na wale ambao kwamba wenyewe wanajitibu wao, kama kwenda katika maduka ya dawa akanunua dawa akajitibu wao. Kwa hiyo itakuwa zamu ya wenzangu katika tume huru ya uchaguzi ya KTN Kivumbi, Levis na Jacob watafungua masanduku, manake zoezi la kupiga kura limemalizika. Wapigaji kura walikuwa wengi sana na imebidi baadhi tuambia tosha gari, manake kiza kinafanya kuingia. Kwa hiyo watafungua masanduku na waanze kuhesabu, tuanze kujua mbivu na mbichi, takwimu za watu wa Nakuru wanapata vipi matibabu yao. Kwa hiyo Levis na Jacob mnaweza kuanza kufungua na tujue moja kwa moja waanze kuzihesabu. Na wakati zoezi la kuhesabu linaendelea, pia kuna wawili watatu ambao wako hapa wananiangalia ile, Hasani, uondoke Nakuru bila kusikia kauli yetu tutakulaani. Mmoja ni huyu, mbona unataka kunilaani bwana? Jina nani?
Sasa kwa majina naitwa Josiah Gatune, na sisi tunaamini kwa maombi.
Kwa hiyo wewe matibabu yako umesema ni maombi.
Mimi nimesema ni maombi, kwa sababu tu sasa ni Mwenyezi Mungu tu atakayetusaidia, kwa sababu tumekuwa tukipeleka wagonjwa kule hospitalini, na ningependa kwanza nishukuru Bwana Rais Na deputy wake, kwa sababu walituletea vifaa za kutibu kansa, lakini sasa saa hii tunapeleka wagonjwa pale, tunaambiwa sasa hakuna watumizi wa hizo mashini kwa sababu county government haiwalipi.
Lakini hata na yale maombi, unamaanisha hata na yale maombi mtu aweze akafa?
Sasa tunabaki tukimtumaini Mungu kwa sababu tunaona serikali kabisa za county zimeshindwa kufanya hii kazi.
Aha.
Hata baada ya kupewa vifaa vya kufanya kazi, hawa wanalalia pesa ambazo wamepewa na serikali kuu.
Hebu tumsikilize dada yangu hapa. Mama, mwanzo aitwa nani na ukitizama ile kamera aitwa nani?
Kwa majina mi naitwa Margaret Masini, na kwa maoni yangu mi naona sana upande wa madaktari watoe kwa kaunti saizi warudisha kwa serikali kuu, kwa sababu kuanzia hapo nyuma nilikuwa naona madaktari wakitibiwa vizuri, wakifanya kazi yao vizuri sana, na sasa vile walirudisha mambo kwa kaunti imeharibu kila kitu. Sasa kitu yenye naomba tu serikali kuu ifanye mpango warudisha mambo vile ilikuwa hapo kitambo, madaktari wananchi wakose kusumbukana hivyo.
Watu wa Nakuru mnakubaliana na kilio cha mama?
Kabisa.
Haya, kilio hicho kinalia, wanasema serikali ya kaunti bala bin belu, afadhali serikali kuu. Lakini kumbuka mtazamaji, kikubwa wenzangu hapa Levis na mwenzake bila kusahau Jacob wanazihesabu zile kura. Tutakaporejea tutabaini mbivu na mbichi. Watu wa Nakuru wamezungumza. Tume huru ya uchaguzi ya KTN Kivumbi.